Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa, na hii ni ya moto kweli kweli, yani hii ni ya moto to the maximum. Na hapa niko na mdaku. Niko na mdaku hapa kwa ajili ya kutupa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Issue ambayo ina trend sana kwa sasa hivi huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na swala la PAULA, RAYVANNY pamoja na Fahyma, bila kumsahau Kajala mwenyewe ambaye ndio mama wa PAULA. Lakini matusi na maneno mazito ambao wanatupiana kwa sasa hivi ni PAULA na RAYVANNY. Hawa walishawahi kuwa wapenzi. Sasa chanzo cha haya yote niko hapa na mchambuzi atatuelezea kidogo kidogo. Hebu tuambie chanzo cha hili balaa ni nini hasa? Maana hii issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli. Hebu tuambie wewe, nadhani utakuwa umefuatilia kwa ukaribu zaidi. Hebu tuambie chanzo cha haya yote ni nini?
Chanzo cha haya yote ni kuna kipindi ambacho kinaruka kwenye Zamaradi TV kinaitwa Reality Show. Kwenye hicho kipindi bwana, kuna clip ambayo ilimuonyesha RAYVANNY na PAULA wakiwa wamesimama hivi gorofani wanaongea.
Ndio unazungumzia behind the gram.
Hicho hicho behind the gram.
Ndio. Kwa hiyo mule nimeona kweli kuna sehemu, kwa hiyo RAYVANNY ameonekana katika kile kipindi.
Ameonekana kwenye kipindi akiwa yuko na PAULA.
Sasa ugomvi umeanzia, yani nani ambaye, maana mimi sijafuatilia mwanzoni, nataka nijue kwamba nani ambaye alianza wa kwanza kabisa kutuma habari hizi au kuanza kumchokonoa mwenzie huko mitandaoni.
Alianza kumchokonoa mwenzie ni Fahyma baada ya kuona clip ya mume wake ikiwa imesambaa kwenye reality show yao.
Okay. Kwa hiyo Fahyma yeye ndo ameanza kumchokonoa bibie PAULA yani. Sasa ni kwamba je, hii reality TV show ni ya Kajala na PAULA, si ndio? Sasa imekuwaje Fahyma mpaka akaanza kumchokonoa PAULA moja kwa alimlenga PAULA au aliwalenga wote na Kajala, sema PAULA ndo akajibu?
Kwa hapo inavyoonyesha tuseme kwamba hicho ni kipindi ambacho ni cha PAULA na mama yake. Lakini kwa huu ujumbe jinsi ambavyo umeenda, ina maana ulimlenga sana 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 PAULA. Kwa sababu PAULA si ndo alionekana akiwa yuko na RAYVANNY.
Sawa sawa, naam. Okay, sasa hapa kuna ujumbe hapa ambao kumbe kweli hapa anaonekana hivi, ukiangalia style ya nywele hapa ambayo RAYVANNY ameisuka, unadhania kwamba hiki ni kipindi ambapo RAYVANNY alikuwa yuko kwenye mahusiano na Fahyma tayari au enzi zile zile za zamani? Maana hii style ya nywele hii mimi sikumbuki vizuri.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeona hapo, sijajua hiyo style ya nywele ni kipindi gani, lakini yeye mwenyewe kwa mujibu wa PAULA mwenyewe alivyosema kwamba ni kipindi ambacho kasharudiana nani na Fahyma.
Na Fahyma. Sasa hili tatizo. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mwaka huu huu 2023.
Ni kitu kama hicho kwa sababu hiyo video ilichukuliwa akiwa Bagamoyo.
Okay. Naam. Hapa bwana kuna ujumbe ambao FAYVANY ambaye ndo mpenzi wa sasa hivi wa RAYVANNY ambaye amerudiana naye, ambaye ni bibi mama wake, ameandika kwamba sitaki mazoea ya kipuuzi na mume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake. Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo uliye naye sasa hivi si ungemuweka? Ameuliza hivyo, akasema kwamba kulikuwa na ulazima gani kumweka RAYVANNY wakati alishatoka huko kitambo. Ameandika hivyo Fahyma huyo, ameandika hivyo. Fahyma hakuishia hapo, akasema kwamba naomba muwe mna heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima wa kumweka mume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyu wa kwangu muacheni kabisa. Umeona bwana? So huyu Fahyma ndo ameamua adondoshe hayo madongo kwenda kwa PAULA sasa, si ndio? Kwa sababu mpenzi wake amewekwa mule ndani, amesema kwamba hakukuwa na ulazima wa yule kuwepo. Kwa hapa Fahyma alikuwa na suggest kwamba angewekwa Marioo ambaye sasa hivi yuko kwenye mahusiano na PAULA.
Ndo alikuwa anataka kwamba aweke Marioo kwa sababu RAYVANNY si ameshatoka, ameshaachana naye kitambo, kulikuwa kuna lazima gani wewe RAYVANNY kuonekana kwenye hicho kipindi chao.
Sawa sawa. Kwa hiyo hicho hapa ndio balaa lilipoanzia hapa. Na hii issue tumepita kwenye peji ya Fahyma mwenyewe hatujaiona hii.
Yeye baada ya kuposti pale alifuta haraka haraka. Si unajua watu hawapendagi mambo ya nani nani, kwa hiyo alifuta hapo hapo.
Sasa kwa hiyo Fahyma aliposti first afu akafuta. Kwa hiyo PAULA ujumbe ulifika huo.
Yaani ni hivyo hivyo kwamba ni wote wanaposti wakimaliza wanafuta, wanaposti wakimaliza wanafuta. Kwa hiyo ni ujanja wako mwenyewe kuwahi. Kwa hiyo ukichelewa ina maana utakuta kwamba watu wengine wameposti.
Ishaondoka. Sawa sawa. Na sasa hapa PAULA naye pia tuna ujumbe hapa pia unamuonyesha PAULA akiwa amejibu. Na kwa mujibu wa PAULA hapa yeye ameandika kwamba hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Sasa hii balaa ile. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Baada ya kuona tunachanganywa tu nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana, angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha hayo. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa ni kweli. Na huyo ni yeye. Bye. Alafu hapa akaposti location hapa, si ndio? Hii ni Snapchat, na uzuri ni kwamba kwenye Snapchat bwana, haya matukio ukipiga picha yanarekodi kila kitu. Kwa hiyo hapa inaonyesha hii ilikuwa ni Kerege Bagamoyo tarehe 24 Machi mwaka 2023, na hii ilikuwa ni saa 4, saa 2 usiku. Umeona bwana? So mwaka 2023 tarehe 24 tayari Fahyma alikuwa yuko na RAYVANNY kwenye mahusiano, sio?
Walikuwa tayari wamesharudiana, na hii siku inasemekana kwamba RAYVANNY alirudi usiku wa manane kwa Fahyma.
Bwana, siku hiyo hiyo ambayo alikuwa na PAULA huko akashuti na kipindi.
Siku hiyo ambao walikuwa huko na PAULA akashuti na kipindi, inasemekana kwamba alirudi saa 8 usiku. Usiku wa manane.
Bwana, kweli hili lilikuwa balaa. Kwa hiyo RAYVANNY bwana alikuwa anafanya hivi vitu akiwa anaelewa kabisa nini kinaendelea, kwamba yuko na Fahyma lakini yuko na PAULA. Sasa ilikuwaje? Wewe unahisi kwamba kwa nini RAYVANNY alikubali ashutiwe kwenye hiki kipindi bwana? Au ilikuwa mwenyewe alikuwa anategemea kwamba likija likibomboluka au haitojulikana kwamba imeshutiwa lini?
Labda alijua kwamba haitojulikana imeshutiwa lini, lakini sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuwa magumu, ndio vitu ambavyo vinavyozidi kubumbuluka, yani tunazidi kujua vitu vingi. Kwa sababu inaonyesha kwamba yeye alifanya kwa mapenzi.
Sawa sawa.
Tunaweza kusema kwamba alifanya kwa mapenzi au alifanya tu kwa kuwa unajua, kwa sababu msanii anapenda
Kiki.
sana kiki, labda alifanya hivyo mradi aende viral.
Sawa sawa. Naam. Bwana, hiki ndio kiini cha huu ugomvi uliopo kati ya Fahyma na PAULA kwa sasa hivi. Hicho ndo chanzo, lakini pia kuna mwendelezo hapa. Baada ya hapa ni kwamba mambo yalikuwa mabovu zaidi kwa sababu matusi yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo tunajaribu hapa kukusanya data, tunazidi kukupa habari, nitakusimulia hiki kisa mwanzo mpaka mwisho, na kwa bahati nzuri tuko hapa na mchambuzi ambaye amefuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitakupita. Cha msingi, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili? Huu ndo mwanzo jinsi ulivyo. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment katika video inayofuata. Naendelea kukupa madongo jinsi mambo yanavyoendelea huko mtandaoni, yani sio poa mwanangu, yani ni balaa zito. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.